Mpenzi mtazamaji, ni katika viunga vya uwanja wa West Town, Columbus, Ohio, ambapo imezikutanisha timu mbili, timu ya New Talent kutokea Cleveland na timu ya Red Dragon ya Columbus, Ohio. Hapa nikiwa na mshabiki ambaye atajitambulisha kwa jina lake. Habari yako bwana?
Mzuri kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Manuel.
Emmanuel. Kwenye mtanange uwe ni mshabiki wa timu gani?
Kwanza mimi sio mshabiki kivile, mimi ni katika washauri wa timu ya New Talent.
Naam. New Talent kutoka Cleveland.
Yes. Kutoka Cleveland, yes.
Mchezo tumeushuhudia kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo tumeona matokeo yamekuwa bila bila. Kwa ulivyoiamini timu yako na kuileta uwanjani, ulifikiria matokeo kama yangekuwepo?
Ina maana kifupi mimi nimekuja hapa kwa sababu kuchukua matokeo.
Naam.
Ina maana kuja kuyachota matokeo hapa.
Naam.
Sijaja hapa labda tugawane matokeo au nipoteze matokeo. Nakuja hapa kuchukua matokeo.
Kwa alama zipi unaweza kudhibitisha kwamba mchezo huu mtakuwa nao kabisa?
Ina maana kifupi, kulingana na wachezaji wangu na waamini kama unavyowaona, nina uhakika wa 100% wa kupeleka ushindi nyumbani.
Katika wachezaji wako 11 ambao wameanza uwanjani, ni mchezaji gani nyota ambaye ni hatari sana?
Wote. Wote. Nikisema wote ina maana nina uhakika wa mazoezi yao, maana nikiwa nayafuatilia, nina uhakika wa mchezaji kila yoyote akipata nafasi lazima atendee timu vizuri.
Naam. Naam. Na labda nijaribu kuuliza, hii imekuwa ni mechi ya ngapi kwenye mwaka huu kwa timu yako?
Katika timu yangu sasa hivi katika mwaka huu ni takriban mechi kama 5.
Mechi ya 5 sasa katika mwaka huu.
Yes.
Matokeo katika mechi 4 za zilizopita ilikuwaje?
Katika matokeo za mechi 4 zilizopita tumepoteza mechi 2.
Mechi mbili mkiwa mmeshinda, zingine mbili au mkiwa mmegawa pia?
Mbili tukiwa tumeshinda, mbili tukiwa tumeshindwa.
Mlikuwa katika uwanja wa nyumbani au ugenini?
Kuna mechi 2 za nyumbani na mechi 2 za ugenini.
Vipi matokeo haya na wenyewe yakija kwenye mlengo wa kushoto?
Sifikiri na sitazami kama kuna matokeo ya mlengo wa kushoto kwa sababu ya maandalizi ya timu yangu na jinsi wachezaji wangu jinsi wanavyocheza na jinsi wapo, sina uhakika kwamba tunaweza tukapoteza mechi. Kifupi najiaminia kwa kikosi changu.
Unavyojaribu kuona system ya kocha na wachezaji wanavyojaribu kuitikia, unaona kwamba kuna mapungufu ambayo yamesababisha kipindi cha kwanza kiishe bila bila kabisa.
Mapungufu lazima yawepo katika mchezo wowote ule, lazima mapungufu yawepo, na ndio maana kuna kuwaka mapumziko ili kujirekebisha katika mapungufu ambayo mnayo.
Naam. Mapungufu. Naam.
Nina uhakika katika kipindi cha pili ni lazima kuweka malengo katika ambayo tulikuja tunajiwekea.
Una neno gani kwa mchezo huu ambao unaweza kuwatumainisha mashabiki wa New Talent Cleveland?
Timu nzuri, tumekutana na timu nzuri, tunashukuru. Ni timu ambayo imetupa challenge nyingi kidogo, hatuwezi tukaficha hicho, maana huu ni mchezo wa tatu, michezo mbili yote waishaga tufunga, tunajua hicho. Lakini unapata somo kulingana na mambo ambayo unayoyapitia. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu ya kuja kusafisha yale ambayo tulipitia.
Ikiwa michezo mitatu ya nyuma wakiwa wamekufunga, unaamini leo umekuja kuendeleza uteja au ndo umekuja kukomesha uteja?
Hapana, tunakuja kusafisha ili tuanze upya.
Asante sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa Kodare TV, huyu alikuwa ni mshabiki sugu au mshauri katika timu ya New Talent kutokea Cleveland, ambaye kwa upande wake ameweza kujinadi vilivyo sawasawa, huku akidai kwamba matokeo wanayo, lakini amejaribu kuonesha ni namna gani timu hii imekuwa ni kikwazo sana kwao.
Mshauri, yes.
Lakini katika mechi au michezo minne hapo awali ambao wamecheza, wamekuwa na ushindi michezo miwili na michezo miwili mingine wamekuwa hawajafanya vizuri. Kwa hiyo kwa leo wamekuja wakiamini kwamba huenda wanaweza kujisafisha. Tuwape tena dakika 45 za kipindi cha pili tuone ni kipi kitakachojiri. Asante sana mpendwa.
Asante sana kaka, asante.